Vuta picha ni saa 11. Jana ulikuwa kwenye show, kwa hiyo mwili umechoka. I say unahitaji kupumzika kitandani kama mkosi. Nje unasikia mtu anagonga, uchovu umekujaa mwilini, unajiuliza huyu ni nani na atakuwa anataka nini. Unavaa earphone ili usimsikie jamaa anagonga mlango ili umfungulie. Kumbe betri low, simu imesha chaji kwa sababu jana umeitumia kuchati. Unaamka kwa upole ili mfungulie, kwa bahati mbaya ukawa umejikwaa kidole, unajikuta chini kwenye simenti, una hasira kama mvuta aliyekosa fegi. Geto lako dogo kiasi, huku kitanda, huku sofa, pia huku kuna ndoo za maji. Uinuke, inahitaji kujishika kama mkosi. Ghafla yale maji yanamwagika, yanatapakaa kwenye chumba chote. Shukuru semente, maana ingekuwa udongo ni matope. Unajivuta, ghafla unateleza, sio chini tena, unadondokea juu ya meza. Meza ni ya kioo, inavunjika, na yule jamaa aliye nje bado anakuita. Umeharibu vitu vya misingi, na ukicheki kichwani hasira nyingi, uchovu umekata, sa una data, unawaza au na hela, ulivyovunja vipi utapata? Unakumbuka switch zote zipo oni, mawengi yamezidi mpaka mbele au oni. Unaisikia ile sauti inayokuita ili uinuke, huku nyuma inadondoka hita. Unarushwa samba solti, chumba chote kimesha sambaa shoti. Chumba ni kikubwa ila unahisi hakitoshi, na kila ukitoa sauti unahisi haitoki. Kama zari, umeme unakatika, na yule jamaa aliye nje bado anakuita. Huku umechoka, unajikaza kisabuni, unajiambia kama ni mdeni na mpa ngumi. Bila kwere, bila wasi, bila noma, unaelekea mlangoni, una hasira, mdomo umeushona. Unakumbuka vyombo ulivyovunja, unalia ukikumbuka shoti imekurusha. Unaelekea kwenye kitasa mlangoni, nguo imepotea na wala hauioni. Hauna jinsi, upo kwenye geto lako, unajiuliza au ni mapoti wapo kwenye msako. Mungu si asumani, funguo inaonekana, umeme unakatika, unashukuru umepona sana. Unaelekea mlangoni kwa ajili ya kufungua, unakuta ni jirani alikuwa anajificha mvua. Da, oh my God.